Niseme kabisa kwamba hakika haya ni matunda ya kujinyima kwa wazazi na walezi wenu, lakini pia bidii ambayo nyewe wahitimu mliweka katika mafunzo yenu. Msemo mmoja wa Kiingereza unasema it takes two to tango. Inachukua watu wawili kuweza kufanikisha jambo fulani. Wazazi au walezi wamewalipia ada, lakini nyie mmeamua kusoma kwa bidii na tukapata matokeo au bidhaa ambayo tunaishuhudia siku ya leo. Nina imani kubwa kabisa kwamba mtaitumia hazina hiyo kwa manufaa yenu nyie binafsi, manufaa ya taifa kwa ujumla na manufaa kwa familia zenu. Na nimefurahi sana kama ambavyo amesema mwenyekiti wa baraza kwamba sababu ya kufanya mahafali kama haya pamoja na kuwapa nyie vyeti, sababu nyingine ni kutangazia umma kwamba chuo chetu cha teknolojia cha Dar es Salaam kimetoa matunda, kimetoa bidhaa nzuri, waje waitumie. Kwa hiyo na mimi naomba niungane na mwenyekiti wa baraza kutangazia umma kwamba njooni sasa mchukue vijana hawa au mshirikiane na vijana hawa 1463 katika kutatua changamoto zinazosibu shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi. Mwenyekiti wa baraza pamoja na washiriki mlioko mahali hapa, ninaamini kuwa mafanikio ya kuandaa wahitimu hawa ni matokeo ya bidii na juhudi za pamoja kati ya baraza la chuo, management ya chuo, wakufunzi, lakini pia wanafunzi na wafanyakazi wote katika taasisi hii. Naomba niwapongeze nyote mlioshirikiana katika kutoa zao hili ambalo tunaliona siku ya leo. Hongereni sana. Baraza pamoja na washiriki mlioko mahali hapa siku ya leo, serikali imeendelea kuongeza fursa za mafunzo na itaendelea kufanya hivyo. Na naomba niseme ya kwamba serikali imeweza kuongeza idadi ya wanachuo katika hizi technical colleges kutoka 171,851 hadi kufikia wanafunzi 235,804. Na ongezeko hili limetokana na kuongezeka kwa idadi ya vyuo kama ambavyo nimesema awali. Na vyuo kwa mwaka wa 2022/23 vimeongezeka kutoka 465 hadi kufikia 474. Hili ni ongezeko la vyuo 9 ndani ya mwaka mmoja. Sio ongezeko dogo, ni ongezeko kubwa, na nadhani hapa serikali inahitaji makofi. Vijana wanaonyesha kuelimika na kuwa na maarifa makubwa, wamegundua vitu vingi vingine vya kupima mapigo ya moyo, kupima jinsi ambavyo misuli inafanya kazi. Haya ni mambo ambayo tulitegemea kuona nchi nyingine zilizoendelea, lakini kwa sasa tunayaona mahali hapa. Hongereni sana DIT kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mwenyekiti wa baraza pamoja na wote mlioko hapa, wizara itaendelea kusimamia uendelezaji wa masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kutoa fursa kwa wabunifu na wagunduzi mbalimbali kujitokeza kuonyesha bunifu na gunduzi zao na kupewa fursa za kuziendeleza kwa lengo la kuzibiasharisha. Na katika kutekeleza hilo, ndugu wahitimu, na habari nzuri ya kuwapa siku ya leo kwamba katika wiki hii iliyoisha tumekuwa na mkutano mkubwa kabisa wa maonyesho ya sayansi, maonyesho na mkutano wa sayansi, teknolojia na ubunifu ambayo yanaitwa STICE. Na katika mkutano huo serikali imezindua mfuko wa kuwezesha wabunifu kuweza kukamilisha bunifu zao na kuzipeleka sokoni, na mfuko huo unaitwa Samia Fund. Kwa hiyo kwa wale wabunifu ambao wamekuja na bunifu mbalimbali wamekwama katika kuzibiasharisha, naomba nimtambue mkurugenzi mtendaji wa COSTECH yuko mahali hapa, yeye taasisi yake imepewa dhamana ya kusimamia mfuko huo. Kwa hiyo wabunifu wote ambao tumewaona leo, naomba kuwatangazia kwamba kuna solution katika ile changamoto yenu ya kupata fedha za kubiasharisha bunifu zenu. Mwenyekiti wa baraza pamoja na wote mlioko mahali hapa, Ninapenda kurudia kwa mara nyingine kulishukuru baraza la management ya taasisi kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya 18 duru ya kwanza ya Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Na baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kwa mamlaka niliyokabidhiwa na Baraza la Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kutunuku astashahada, stashahada, shahada ya kwanza na shahada ya uzamili kwa utaratibu uliopangwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ningependa kusema kuwa ni heshima kubwa kuwa na wewe hapa leo. Uwepo wako unadhihirisha jitihada zako katika kuendeleza elimu ya sayansi na teknolojia katika taasisi yetu na katika taifa letu. Aidha, ninachukua fursa hii kukushukuru kwa kukubali kutunuku astashahada, stashahada na shahada mbalimbali kwa wahitimu wa DIT. Karibu na tunakushukuru sana kwa ushirikiano na msaada wako usio na kikomo. Vile vile ninaungana na mkuu wa taasisi kuwakaribisha katika mahafali haya viongozi na wakuu wa taasisi mbalimbali, wazazi, walezi na ndugu wa wahitimu pamoja na waandishi wa habari na wageni wote. Nasema karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile naomba kuchukua fursa hii kutambua juhudi za dhati za mkuu wa taasisi Profesa Priscadius Marco Ndomba, management na wakufunzi na watumishi wengine wote wa DIT ambao wamejituma na kufanya kazi kwa bidii katika kuelimisha na kuunda wahitimu hawa walioko mbele yetu. Weledi na uaminifu wenu katika kuelimisha na kufundisha kwa vitendo na kuongoza ni wa kupongezwa sana. Hongereni sana. Aidha, kwa wazazi, walezi na ndugu wa wahitimu, leo ni siku yenu kama ilivyo kwa vijana wenu. Msaada wenu, kujitolea na kuhimiza kumewezesha wanafunzi wengi kufuata na kufikia ndoto zao. Mmelea na kuwaongoza na tuko hapa kusherehekea matunda ya kazi yenu. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waswahili husema ukiona zinduna ambari iko nyuma, au ukiona vyaelea vimeundwa. Taasisi hii inasimamiwa na baraza. Sasa ningependa kuwashukuru wajumbe wenzangu wa baraza la taasisi kwa mwongozo wao wa kimkakati na ushirikiano mkubwa wanaotoa katika kuiongoza DIT kuelekea kwenye mafanikio makubwa kama ilivyoainishwa katika mpango mkakati wa taasisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ningependa kuwafahamisha wadau wetu kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yako imeipatia taasisi yetu fedha za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kama vile ujenzi wa kituo cha kikanda cha umahiri wa TEHAMA pamoja na mabweni ya wanafunzi wa kike katika kampasi kuu ya Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiwa nakaribia kuhitimisha hotuba hii ya ukaribisho, nawapongeza kwa kufikia hatua hii muhimu wahitimu. Wahitimu, naomba kumbukeni kwamba huu ni mwanzo tu wa maisha. Kabili changamoto zijazo kwa kujiamini, uvumilivu na ari ya kujifunza kusimama na kuendelea iwapo kwa bahati mbaya utaanguka. Ninyi ni mafundi sanifu, ninyi ni wahandisi, na mafanikio na hatima zenu ziko kwenye matumizi ya ujuzi na maarifa mliopata hapa DIT. Nendeni mkavitumie kwa weledi, ubunifu, bidii na uadilifu katika shughuli za uzalishaji, ajira na maendeleo yenu na ya jamii kwa ujumla.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mahafali haya ya leo tutashuhudia jumla ya wahitimu 463, ME 1115 na K 348 wakitunukiwa tuzo mbalimbali. Idadi ya wahitimu wa kike ni sawa na asilimia 24. Wahitimu katika ngazi ya stashahada NT level 6 wako 666. Wahitimu katika ngazi ya stashahada ya juu NT level 7 wako 4. Labda mgeni rasmi ningegusia kidogo hapo. Mafunzo ya elimu ya ufundi kama tulivyoongozwa na miongozo ya NACTVET yanaruhusu mwanafunzi kuhitimu katika intermediate levels. Ndio kwa maana unaona astashahada na unaona wahitimu katika ngazi ya stashahada ya juu. Wahitimu katika ngazi ya shahada NT level 8 ni 770, 770. Wahitimu katika ngazi ya shahada ya uzamili masters ni 60. Na kimsingi labda niseme Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu tumevunja rekodi, ndio tumeweza kutoa zao kubwa la postgraduate, wako 60. Wanafunzi wahitimu hawa wakiambatana na walimu wao walipata fursa ya kutembelea viwandani wakati wote wa mafunzo yao, na tunapenda kuwashukuru management ya viwanda mbalimbali pamoja na Tanga Cement, Azam, Nyumbu, TBS, TRC, TANESCO, TBL, Coca-Cola, Serengeti Breweries, ITV, TBC, TTCL, TCA, SGR Project, Julius Nyerere Hydropower Project, Africa Media, wachache kuwataja, waliruhusu wanafunzi wetu kwenda viwandani katikati ya semesta. Katika kuhakikisha wanafunzi na walimu wanapata fursa ya kuongeza ujuzi na kubadilishana uzoefu na taasisi nyingine ndani na nje, taasisi na makubaliano ya kushirikiana na taasisi, tunasema active collaboration, ushirikiano ambao ni hai kabisa, ni taasisi 50. Napenda pia kuzitaja baadhi ya nchi tunazoshirikiana kama ifuatavyo: Chongqing Vocational Institute of Engineering iliyoko China, Northampton University Uingereza, Polimi Italy, Zeco Italy, BGE Uturuki, Huawei China, MIT Marekani, LEAD Ethiopia, Rice University Marekani, Kouvola Finland, Chongqing College of Electronics and Sunmaker Oil and Gas Training Institute China, Nanyang College of Vocational Technology China, pamoja na taasisi hapa nchini ambazo zimewakilishwa hapa: TIRDO, Maxcom Africa, TRC, TTCL na wengine.